Hey, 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 karibu sana kwenye Geared Consult TV, ikiwa ni TV pekee kabisa inayokuletea elimu juu ya masuala ya umeme pamoja na ujenzi kwa ujumla. Na umeme unamhusu kila mtu, haijalishi uko wapi, uko mjini, uko kijijini, upo ni nafasi gani katika maisha yako, bosi au mfanyakazi au sijui ni mwanafunzi, kila mtu anatumia umeme. Hilo ndio tunachokiamini na ndio sababu nasema kwamba hiki ni kipindi kinakuhusu wewe, kinanihusu na mimi pia, na yoyote yule. Kwa hiyo kama mtu yuko nje, mshtue bwana, njoo, show tayari imeshaanza, au sio? Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Ikiwa unatumia umeme kuchaji simu, kusikiliza radio, kuwasha TV, una pasi sijui nguo, unatumia kompyuta zako au kitu chochote kile, inamaanisha kwamba kipindi hiki kinakuhusu. Sasa katika topic leo hii ambayo nataka niongelee, tutakwenda kuangalia moja ya kitu ambacho ni mabadiliko kidogo katika swala zima la umeme. Kwa hiyo hapa wale wadau wa umeme, wewe ni mmoja wapo, kumbuka. Pia mafundi wamo ndani, wauzaji wa vifaa vya umeme wamo ndani, wale manufacturers ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali za umeme wamo ndani, wale maengineer wamo ndani, TANESCO pia wamo ndani, na kila mtu yumo ndani, au sio? Kwa hiyo kuna mabadiliko katika rangi ya nyaya za umeme, kitu ambacho kimekuwa kwa takriban miaka 10 na zaidi sasa hivi. Lakini kinachosikitisha ni kwamba watu wengi sana bado hawajui. Tumefanya research kwa uchache wake, tunagundua watu wengi sana hawajui. Watu bado wapo kwenye zile zile rangi za zamani. Inakupa tatizo kidogo, utaelewa tu, usijali, kwa sababu tunavyokwenda tukutana na wadau mbalimbali, watu wanaouza, tukutana na mafundi, tukutana na maengineer, tukutana na watu wa kila namna. Kwa hiyo utaelewa tu, oh, kumbe kwenye zile sijui nyekundu, kijani, nyeusi, oh, siku hizi kuna rangi nyingine tena. Basi karibu sana, hapa ni Geared Consult TV, mimi naitwa Ezden Jumanne, usiondoke. Baada ya break fupi tumerejea tena. Hii ni Geared Consult TV, sehemu pekee ambapo unaweza kupata elimu ya umeme pamoja na ujenzi pia. Nafikiri umeme si kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana na watu wengi. Nafikiri kuonekana kwamba labda hivi inaonekana au ni watu wengi tu huenda labda kuchukulia poa, yani kwamba si unawaka taa tayari zinawaka, tunasikiliza muziki, tunasikiliza nini. No, let me tell you, umeme ni kitu kikubwa sana, ni nishati ambayo kama ikikosekana kwenye maisha yetu sijui itakuwa inaleta tafsiri gani. Nafikiri waweza kujiuliza wewe swali hili sasa hivi, afu ukaona impact ya umeme inachukua nafasi kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa nini tuende na kitu kikubwa kama hiki bila elimu yoyote, bila kufahamishana mambo kadhaa ndani yake? Sasa leo hii nataka niangalie katika wadau wa umeme. Hapa naongelea watu wote, hata wewe pia hapo nyumbani. Nimesha introduce kidogo kwamba tunataka tuangalie mabadiliko ya rangi ya nyaya za umeme. Watu wangapi wanafahamu kuhusiana na hili na wanafahamu nini kuhusiana na hili? Sasa Geared Consult TV imefunga safari mpaka Tabata Segerea, Dar es Salaam, na tunakutana na mdau wetu wa kwanza kabisa ambaye yeye ni muuzaji wa vifaa vya umeme, anaitwa Bwana Joseph. Yuko pale pale karibia na maeneo ya stendi. Labda tuzungumze naye kwanza, atuambie yeye mwenyewe, tumpatie fursa kwamba ni vifaa gani ambavyo vinatoka sana kwenye duka lake au katika eneo lake, vifaa gani vya umeme watu wananunua sana. Tuanzie hapo.
Nafikiri sana taa, kwa sababu taa ni kitu ambacho kinatoka sana, kinahitajika. Kumekuwa na changamoto labda zingine zinakuwa sio imara, zinaunguaungua na nini, lakini taa ni kitu ambacho kinatoka. Tofauti na taa, extension, cable hizo, AV kwa ajili ya radio, TV, waya pia. Siku zote matumizi ya ndani ni muhimu zaidi, na ndani huwezi kutumia taa kubwa sana. Kwa hiyo wanaweka wati 5, 3 na 10. Hiyo ni kwa ajili ya matumizi ya ndani. Tofauti na hizi kubwa kama 28, 38 wanatumia kwenye ofisi, labda saluni hivi za kike, za kiume. Kwa sana wati ndogo ndogo hizi ambazo ni 5, 10 labda na 3 hivi. Hizo ndo zinatembea sana.
Naam, tunashukuru sana Brother Joseph. Sasa kumbuka topic ya leo ni kuhusiana na, tunajaribu kuangalia ni wadau wangapi katika masuala ya umeme wanafahamu fika kuhusiana na mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme ambayo tayari yamekuwepo kwa muda mrefu sana. Tumeshaongea na watu wengi sana, lakini kila mtu, wengine hawajui, yani ndo tunapomuuliza ndo tunapomwambia, na ni mdau kabisa wa umeme tena mkubwa, achana na mtumiaji wa kawaida. Bwana Joseph, wewe upo kwenye duka la umeme. Hebu nielezee, unafahamu kwanza kuhusiana na mabadiliko ya nyaya za umeme?
Ya, ni kweli najua kwa sababu zishaingia sokoni na tunaziona na pia zinauzika.
Naam, vizuri sana, na hii inanipa hamasa kubwa sana kuona kwamba at least now kwa mara ya kwanza nimekutana na mtu ambaye anasema tayari yeye anajua kuhusu hili tena kwa miaka kadhaa. Wow, that's nice. Sasa hebu tuongee kitu kingine. Unazo waya hizo au unafahamu tu kwamba kuhusiana na Yani zipo tayari, unajua uwepo wake. Je, unazo dukani kwako na ndio pekee unazo au labda unauza na za zamani pia?
Kwa sasa hivi mimi ninazo zote, ninazo za zamani, ninazo mpya pia. Ukianza na za zamani kwa rangi zilikuwa zinajulikana constant kwamba kuna nyekundu, kuna nyeusi na ya kijani. Mpya ndio hizi hapa kama zinavyoonekana. Hii hapa blue.
Sasa hiyo
Hii blue ina stendi kama rangi nyeusi. Umeona? Kwa zile za zamani. Kumbuke hilo. Na hii brown ina stendi kama rangi nyekundu.
Kwa zile za zamani
Yeah, na hii yellow hii ina stand kama rangi ya kijani azi kama kawaida yani, ambayo haijachange sana.
ambazo saa zingine inakuwa kijani. Kwa hiyo hii haijabadilika.
Ya, hii iko vile vile. Ni waya ambayo inajulikana, mtu yote akiona ajua au ni waya wa S, kwa aina tofauti. Mtu mpaka anakuja kununua kitu hapa cha umeme ni lazima awe amepita kwa fundi na atakuwa amemuelekeza. Na mafundi naamini wanajua hivi vitu sana. Atajua waya mweusi, mwekundu na kijani ni zote zinatumika katika wiring ya umeme. Kwa hiyo atamwandikia yeye, akifika tu anambia bana, nataka waya za single labda roll lazima, nataka set. Kwa hiyo kutakuwa na kijani, nyekundu na hiyo nyeusi. Kwa hiyo sisi tunampatia hivyo, anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo hatuwezi kupata changamoto.
Wow, that's nice kwamba unajua lakini pia unazo waya hizo, na wale ambao wako nyumbani sasa hivi wanaotazama bila shaka wamepata nafasi hata kuziona japo kwenye kioo kwa mara ya kwanza. Lakini usiwe mvivu. Umeme ni kitu chako, unatakiwa kuwa na urafiki nacho. Yani jitahidi ufahamu, siongelee kwenda kushika waya kuanza kuingiza vidole kama tester kwenye nani. Don't try that at home or anywhere, all right? Sasa tuongee kitu kingine. Bwana Joseph, mimi niko nahitaji kufahamu vitu vingi zaidi. Unaonekana una uelewa fulani kuhusiana na huku. Ningependa kujua wewe ni fundi labda ambaye yani certified fundi, umepita class, umesomea masuala haya.
No, mimi ni nauza tu, ya sio fundi. Though kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikawa na idea navyo nikamsaidia mtu, especially yani kama nataka kubadili vitu vidogo kama socket hizi, plug, sijui pasi imekuwaje, unataka kubadilisha kitu, I mean labda waya, nabadilishia. Yeah, bila kuwa fundi. Vitu vingine ni kwa unaona tu kwa macho. Na tukiwa kwenye kazi kama hizi si unapata experience fulani, ya? Sio lazima uwe fundi. Vitu vinajulikana. Na nafikiri ukiwa na akili timamu ni lazima uweze kutofautisha vitu. Ni kitu cha kawaida tu. Na unavyozidi kuuza mwaka hadi mwaka, nafikiri kuna experience fulani ambayo unaipata. So inasaidia.
Naam, nashukuru sana Bwana Joseph kwa kutupatia na kutuelewesha vitu vingi kuhusiana na uelewa wako, ufahamu pia kuhusiana na kitu ambacho au vitu ambavyo unauza kwenye duka lako. Ni vizuri sana. Na hii sehemu ya mwisho uliosema kwamba yani labda kwenda kusomea sio muhimu sana. Unajua hapa mimi najaribu kuangalia hivi umeme hivi haiwezi kuwa sawa sawa labda na pharmacy hivi, kwamba kuuza madawa labda inabidi labda uwe na kashule kidogo fulani ili kwamba usije ukachanganya madawa katikati. Kwa sababu anaweza kuja mtu kununua waya nini alafu bana hizi waya sasa ukaona hapa ili nisikose biashara unasema chochote tu afu atanunua kweli, atanunua, lakini nini kitaenda kutokea huko mbele? Sitaki kuingilia sana hapo. Nafikiri tutakuwa na engineer baadaye, mtaalamu ambaye atakuja kutuambia zaidi kuhusiana na hili, na kama kuna nafasi tuichukulie kama changamoto na sehemu ya kuweza kuboresha biashara zetu. Lakini tukiweza kuweka vizuri, na maana pia tutakuwa tunaboresha maisha ya Watanzania wenzetu ambao ni wateja wetu, ili wote tuweze kwenda sambamba na pamoja tukaunganisha kama taifa tukawa kitu kimoja. Sawa sawa. Lakini kuna huyu bwana rafiki yako unamuona dukani hapa, mwana Simba fulani, kala kitu chake cha Simba, ina maana vipi Yanga wanunui hapa au ndo vipi? Hem, tumsikie kidogo naye.
Kwangu mimi na ninachotaka kuambia Watanzania kiujumla, wajue kwamba waya zimebadilika. Za zamani nyekundu ni hii hapa, na nyeusi kuna hii hapa, na green ambayo ni kijani ni hii hapa, na ni za zamani.
Hizo ni za zamani.
Tukija kwa upande wa waya mpya ambazo rangi ndo zimebadilika, green ni hii hapa ambayo wameweka njano, ambayo ndo ile ambayo hawajachange.
Ambayo ni ile ile.
Kuna brown ambayo inatumika kama nyekundu na kuna blue hii inatumika kama nyeusi. Tukienda katika maduka ya jumla tunaelekezwa kwamba bwana, hii waya imebadilika iko hivi na hivi, kwa hiyo lazima si wenyewe tuelewe. Wateja wangu mimi tu wakaribie dukani kwetu Tabata Segerea. Kuna tipunguzo wanapata.
Wow, nakushukuru sana brother kwa sababu kwanza nakupongeza sana kwa sababu wewe at least umeweka effort ya kufahamu kwamba Oh, kumbe mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme yamekuwepo kwa muda wa miaka 4, lakini niseme tu kwa faida ya pia anayetazama ni kwamba ni kwa zaidi ya miaka 10 sasa. At least wewe unafahamu. Nakwambia kabisa, yani wapo watu hawafahamu, hawana habari kabisa yani na kinachoendelea. Kwa hiyo kuna mengi sana, kuna faida ya kujua, lakini kuna madhara pia ya kutojua. Sasa yote haya ningependa nimuunganishe sasa hivi mtaalam ambaye ni Engineer Warda Esther. Yeye atatuelezea sasa kuhusiana na mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme ni kitu gani na kwa nini, na je kuna madhara yoyote katika tukisema kwamba basi sisi wameamua wenyewe bana, sisi tunaachana nao, au nikiamua kufuatilia kuna faida yoyote ya mimi kufuatilia, yani kuna faida ya sisi kufahamu hilo? Hebu tumsikilize afu nitarudi.
Kawaida nyaya za umeme zinakuja na rangi tofauti tofauti, na hii rangi ndio lugha ambayo tunaweza tukawasiliana kuanzia wataalamu hata watu wa kawaida ambao ni watumiaji wa vifaa vya umeme na umeme kwa ujumla. Sasa basi hizi rangi zina maana yake. Kuna mfumo wa njia moja ambayo ni single phase na mfumo wa njia tatu ambayo ni three phase. Na hizi rangi wengi tumezoea kwamba kuna nyekundu na nyeusi, lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yalitokea ni kuanzia mwaka 2004. Ila kwa wadau, kwa utafiti niliofanya kwa wadau wa nchi yetu ya Tanzania, hii wengi sana ni jipya kwao, japokuwa ni miaka imeenda zaidi ya miaka 16 mabadiliko haya tangu yatokee, na kwa TBS ni tangu mwaka 2012. Kwa hiyo tunaweza tukasemea miaka 9. Lakini haya mabadiliko kama mlivyomsikia mwenye duka na wengine wengi wadau ambao tayari nimekutana nao, kwa sababu nimekuwa nikifanya utafiti, tunafanya seminars mbalimbali, imeonekana ni changamoto. Mabadiliko yana zaidi ya miaka 17 kwa nchi za wenzetu ambao tunafuata viwango vyao, na kwa Tanzania zaidi ya miaka 9, lakini bado hajaingia na hajaeleweka. Kama tulivyomsikia mwenye duka, ana mkanganyiko, ana aina mbili za rangi, ina maana ana lugha tofauti ambazo hazielewani. Pamoja na kwamba hana ufahamu wa kutosha kuhusu umeme, lakini nimependa alivyopangilia vitu vyake na ana hamu ya kujifunza, kwa sababu ametusikiliza vizuri, amekuwa na hamu. Mwisho wa siku kama zawadi tutampatia kitabu ambacho tumekiandika kwa lugha ya Kiswahili. Kwake yeye itakuwa rahisi kujifunza na tunahisi atafanya kwa ubora zaidi kuliko ilivyokuwa sasa. Na katika viwango vya kidunia tunaruhusiwa kutumia viwango vipya tu, haturuhusiwi kuwa na mkanganyiko. Kwa hiyo kwenye duka kama kuna mkanganyiko, manake mpaka kwa mtumiaji mkanganyiko huo upo. Katika dunia kuna standard tofauti tofauti kutegemeana na maeneo. Sasa sisi wa Tanzania tunafuata kitu kinaitwa IC, ambao IC wanafuata British Standard. Kwa hiyo Watanzania wote kwa nchi yetu ni TBS, lakini kidunia mfumo tunaofuata ni wa British Standards. Kwa hiyo basi kama kukitokea mabadiliko yoyote kule, lazima na sisi kama nchi tuyafate na wananchi waeleze mabadiliko hayo na wayafate. Kwa hiyo na hayo mabadiliko yalishatokea mwaka 2004, Tanzania Standard ikachukua mwaka 2012, na anatakiwa yaingie sokoni na kwa wadau wa umeme kuanzia vyuoni, ili kila mtu ajue mabadiliko hayo ni yanatokea wapi na umuhimu wake ni nini. Madhara ya kutokujua mabadiliko ya rangi za nyaya, kwamba kuna mpya na za zamani. Kuna mifumo ambayo unakuta mafundi wanachanganya, anakuta anachukua za zamani na mpya. Sasa basi mkanganyiko ni mkubwa. Kwa mfano, inawezekana unafunga mota ya njia tatu, ukibadilisha tu pale kwenye rangi unaweza kukuta mota inaenda upande mwingine, sio kama ulivyotegemea. Kwa hiyo badala ya kupandisha maji inayashusha, na wakati mwingine inaweza ikalipuka. Na tumeona matatizo mengi ya umeme kwenye majumba, moto na vitu vingine vya mfano wake. Inawezekana pia huu mkanganyiko wa rangi za nyaya ni sababu tosha ya kusababisha majanga kama hayo. Natoa wito kwa taasisi ambazo zinasimamia viwango ziongeze kasi ya kusimamia viwango. Tumeona wamekuwa wakipitapita madukani wanabaini vitu feki. Waya unawezekana ukawa sio feki, lakini ukiwa na rangi tofauti bado ni tatizo kwenye mifumo yetu ya umeme na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo basi tunatoa taasisi zinazohusika, kwa mfano taasisi za elimu zitoe nafasi ya kufundisha wadau wa umeme wapate kuelewa kitu gani anachokiuza, na pia kwa taasisi zinazosimamia viwango waweze kuzunguka na kutathmini, je, hali ikoje kwenye masoko, ili kusudi Kuangalia umuhimu wa kuwaelimisha wauzaji na kuondoa zile rangi za zamani, kwa sababu miaka imezidi kuwa mingi. Kwa Tanzania ni miaka 9.
Naam, nakushukuru sana Engineer Warda Esther Mashmark kwa maelezo mazuri sana ambayo mimi pia umenijaza vitu vingi sana kichwani katika ufahamu wangu. Bila shaka najua wewe unayetazama utakuwa kuna mengi umeyapata pia. Tunafahamu elimu inapoingia huwa inaweza ikaja na vitu vingi sana, aidha ufahamu au maswali. Kama utakuwa una maswali yoyote, tafadhali hakikisha unatuandikia chini kwenye comments, tutayasoma na hayo ndio yatakuwa yanaanzisha kipindi kinachofuata. Lazima engineer wetu atusomee, atuambie majibu ya yale ambayo mtakuwa mmeuliza, na mimi nitafuatilia kwa makini, tutajibishana, tutapeana taarifa zote ambazo utakuwa unahitaji kuzifahamu. Tuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyafahamu, lakini ili usikose, ili usipitwe, tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, channel yetu ya YouTube ambayo ni Geared Consult TV, lakini kwenye Instagram na Facebook jina ni hilo hilo pia, Geared Consult TV. Tafadhali kuwa na sisi ili uweze kupata taarifa zote zinazotoka kila siku hapa hapa. Na mimi ni Ezden Jumanne, kwenye Instagram yangu ni ezden jumanne. Nafahamu wengi mnaweza kuwa mmeniona tayari kwenye Success Path Network. Tutaendelea kuwepo kule, tutaendelea kuwepo hapa pia kupeana mambo mengi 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 kila siku. So tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.